Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo ya Jumanne ya tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2024. Mama Kanisa anafanya sherehe ya Mtakatifu Yosefu mme wa Bikira Maria. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza litatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya 4 hadi ya 5, aya ya 12 hadi ya 14 na aya ya 16. Somo la pili litatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 4 aya ya 13, aya ya 16 hadi ya 18 na aya ya 22. Somo la Injili litatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza aya ya 16 na aya ya 18 hadi ya 21. Karibuni sasa na sasa tusikilize somo la Injili. Yakobo alimzaa Yusufu mmewe Mariamu aliyemzaa Yesu Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliamua kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza amchukue mkewe. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, sikukuu ya Mtakatifu Yosefu ilitangazwa rasmi na Papa Gregory wa 15 mnamo mwaka 1621 na mnamo mwaka 1726 Papa Benedikto wa 16 aliliingiza jina la Mtakatifu Yosefu katika litania ya watakatifu. Na mwaka 1870 Papa Pius wa 9 alimtangaza Mtakatifu Yosefu kuwa msimamizi wa Kanisa Katoliki. Wapendwa waumini, Mtakatifu Yosefu alitimiza wajibu wa kuwa baba mlishi wa Yesu. Alichaguliwa na Mungu kuwa mlezi na msimamizi wa mtoto Yesu. Wito wake aliutimiza kwa uaminifu mpaka Mungu alipomwita akimwambia, "Vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako." Wito wa kuwa mlinzi ni kwa kulinda viumbe vyote vya Mungu, kwa kuheshimu kila kiumbe cha Mungu na kuheshimu mazingira tunayoishi. Pia tunaalikwa kulinda watu kwa kuonyesha upendo bila kujali dini zao. Pia inamaanisha kujaliana katika familia, wanandoa kulindana kwa kuaminiana na kutunza watoto wao vizuri, na baadaye pia na watoto pia waweze kuwatunza watoto wao. Pia tunaona kwamba Mtakatifu Yosefu anaonyeshwa kwetu kama ni baba mwajibikaji mwenye kuilea na kuitunza familia yake. Ndugu waamini, na hii ndio siri ya mafanikio katika kuimarisha familia zetu za Kikristo. Ndugu waamini, Mtakatifu Yosefu tunaona pia kwetu ni mfano wa baba mwema, yaani mwenye kuishi vizuri na familia yake kwa kuipatia mahitaji yaliyo muhimu, akitimiza wajibu wake kama baba mcha Mungu, mwaminifu, mpole, mnyenyekevu na mchapakazi, na sifa nyingine kemkem. Familia nyingi siku hizi zinakosa fadhila hizo, ndiyo maana zinasambaratika. Pia tunaona Wito wa kuwa baba wa familia unadai kuwa na upendo. Upendo unadai utii kwa Mungu, kama vile Mtakatifu Yosefu alivyokuwa kielelezo cha upendo katika familia yake. Ndiyo pia baba wa familia anatakiwa kuwa na upendo kwa kuipenda familia yake bila kuwabagua watoto wake. Pia tunaona wito wa kuwa baba wa familia unadai kutenda haki. Ndugu waumini, haki lazima itanguliwe na wajibu. Mtakatifu Yosefu hakutaka kumwaibisha mama Bikira Maria, na yeye anathibitisha kweli alikuwa ni mtu wa haki. Vivyo hivyo, kila baba anapaswa kuwa mtu wa haki, yaani mwajibikaji katika familia yake, akiongozwa na maongozi ya Mungu na kufanya maamuzi ya kimungu yenye haki na huruma. Wito wa kuwa baba wa familia ni sauti ya Mungu. Hatujiiti kuwa baba wa familia, bali Mungu anatuchagua tuwe baba wa familia. Ndugu waamini, iwapo wito ni sauti ya Mungu, basi kila baba wa familia anaalikwa kuwa msikilizaji na mtendaji wa kile anachoambiwa na Mungu, kama Mtakatifu Yosefu alivyoambiwa na malaika katika ndoto. Basi ndugu zangu waumini, tumwombe Mtakatifu Yosefu aziombee familia zetu zijaliwe fadhila hizo ili ziishi kwa umoja na upendo wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Peter Emmanuel Nyambale, ninayetoka Jimbo Katoliki la Kahama, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.